Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakutafuta tumekutana kupenda kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Zari, wameamua kumvaa mwanadada Hamisa Mobetto, wameamua kumvaa mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana, kuna ujumbe ambao aliweza kuandika, kuna ujumbe fulani hivi kwamba alisema kwamba once you are in my so kwamba once you are in my life count down, huku hamnaga kelele. Kama uko ndani ya maisha yangu naomba utulie kabisa, huku hakunaga makelele. Ilikuwa ni kwenye Snapchat ya Hamisa Mobetto. Lakini pia akasema kwamba karibu kwenye dunia yangu, karibu kwenye yangu dunia, nakupenda sana. Lakini watu wakatafasiri kwamba itakuwa ni ujumbe ambao ameandika baada ya kuonekana akiwa Dubai akiwa na Diamond Platnumz. Wakahisi kama vile huu ujumbe alikuwa amemwandikia Diamond, so kwamba pale ambapo upo katika maisha yangu, naomba utulie tu, huku hakunaga kelele, huku kwangu hakunaga kelele, karibu kwenye yangu dunia, akaweka emoji ya love. Sasa timu Zari wamekuja akaposti hapa, huyu anasema kwamba yani mimi huwaga narudia tena na tena, huwa mimi narudia tena na tena. Watu wanamuonaga Zari, wanamuoneaga Zari, lakini to be honest, Hamisa hata dunia iishe igeuke tena, hajawahi kumove on kwa Diamond. Huwa anaishi kwa kusikiliza simu moja tu ya Diamond. Akipigwa simu tu moja ya Diamond, basi nguo yake ya ndani inakuwa tayari ishaloa. Yani hajiwezi kabisa hata kidogo kwa Diamond. Miaka nenda miaka rudi. Ni huyu mwanamke hajiwezi kabisa. Huyu alikuwa anaitwa Agnes. Yeye anakuambia Hamisa Mobetto hajawahi kumove kwa Diamond hata siku moja. Inaonekana bado anampenda mno, na akipigiwa simu moja tu basi nguo yake ya ndani inaloa kwa sababu kapigiwa simu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumbe kuna kuloa nguo basi. Nilikuwa sijui. Wazi kwamba huyu akasema kwamba Hamisa kama kweli alikuwa na Mondi kule Dubai, nitakushangaa sana, maana familia jinsi ilivyokusema, ilivyokudharau, ikakuona wewe ni lofa, huna chochote, halafu leo hii unajipendekeza kwenye ile familia, unarudi kabisa. Yani kwa kweli hapo Hamisa nimekudharau sana. Kwa hao ni timu Hamisa, lakini pia ni timu Zari wakijaribu kumshambulia mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuonekana akiwa zake kule Dubai na Diamond, kwa wanamuona kabisa hana ambacho anajielewa, kwa sababu kama ile familia wamekusema vibaya, wamekuona wewe ni mtu ambaye haufai, lakini bado unaenda kujipendekeza, unarudi kwa Diamond, hapo unakuwa unakosea kweli kweli. Wasi kwamba wale wa Zari haja move on mpo. Haya shogangu, kama kawa ARV mwenzio ni kufichwa tu, side chick of the nation. Yani siku zote yeye huwa ni wa kufichwa tu, ni kama ARV. Halafu mnakuja mnasema Zari eti haja move on. Zari akiamua anaamua kweli, anaamua kujitoa sehemu na anaondoka jumla. Sio kama huyu anaachwa anajirudisha mwenyewe, anaachwa anajirudisha mwenyewe. Zari hayuko hivyo, aishakatoka kitambo sana hizo revo, na ameshaamua kabisa sasa hivi, ameamua kabisa sasa hivi yeye maisha yake ni kufocus na vitu ambavyo vina maana, vina maana kabisa, na sio kukaa na kuanza kufikiria maisha ambayo yashapita. Hizo mambo Zari the Boss Lady hafanyi tena. Kwa hiyo wanakuambia kwamba timu Zari, Zari akisha move ana move, akiamua kupenda mtu anampenda kweli kweli. Kwa sababu Diamond is just anamtumia tu mwanamke, anajaribu kumtumia, anamtumia, lakini hawezi kuwa naye hata siku moja. Mimi nawaambia ni kama utani, Diamond akija kurudiana na Hamisa, basi hii dunia itakuwa imeshageuka. Na ukweli ni kwamba huko alikuwa na mtu wake mwingine Hamisa Mobetto na sio Diamond. Sema tu walikutana sehemu moja, ila sio kwamba walikutana waka kwichi kwichi. Wasema na ndio alijiwekea hiyo nuksi, hata wahi kuja kuwekwa wazi. Mondi akisikia tu yeye ana hamu ya mwanamke mwingine tofauti na Zuchu, anachukua simu yake anapiga simu moja tu anapeleka, anampelekea.
Hamisa anaenda kumpelekea Diamond, anaichapa chapu tena, mimba inawezekana akaitegesha pia, next time tukaona ni mjamzito. Wasema kwamba jamani, ametumika akiwa Dubai, huyu mwanamke amepigwa show huko Dubai na Diamond. Mtake mstake ndo kweli ulivyo. Kwamba huyu mwanamke amepigwa show na Diamond kule Dubai, mtake mstake. Wasema hii Pugi ni mdangaji kweli kweli, yani Pugi ni mdangaji sana. Yani ni mdangaji wa mwisho. Yani kwa kweli mimi maajabu sana kwa kweli. Huyu mwanamke nikikaga nikimfikiria jinsi ambavyo ile familia ilimfedhesha ikamdhalilisha, lakini bado analeta shobo tu, anajipendekeza kwenye familia. Namuona ni mtu wa ajabu sana kwa kutokea katika dunia hii. Kuna mwanaume alafu kuna mwanaume mume wangu mimi in Pugi Voice. Kwamba kuna mwanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi in Pugi Voice. Wasema kwamba what's going on jamani, sielewi. Wasema poor Zuchu maskini, where this comment from jamani, hizi comment zimetoka wapi? Hii vita mbona ni nzito sana. Wameamua kumchamba bosi wao baada ya kuona kama vile haja move on na bado anajipendekeza kwa mwanaume ambaye huyo mwanaume ameshamkataa, hataki kuelewa kabisa. Wasema there is nothing more than that she crave than being around Diamond. Wasema kwamba translation please. Wasema kwamba ho Diamond, haya, we have so kwamba Diamond ametembea na Hamisa in Dubai. Wasema where is her team? Wasema kwamba wahala. Wasema kwamba jamani, na bado tu tutaona mengi huu mwaka akuja uishe, tutakuwa tumeona mengi sana. Tutakuwa tumeona mengi sana. Mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni mengi sana. Bwana, unasema kwamba huyu Hamisa mbona kama vile yeye siku zote ni international mdangaji. International mdangaji wa kimataifa. Bwana, mimi sio mwingiaji sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nazo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa kabisa ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia kingine unagusa mara moja, maana yake hapo kumaanisha kabisa kutani on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily tunapita nazo kila siku hapa wanafamilia wa 2gether Online.